Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Maandalizi ya kuelekea mchezo wetu muhimu wa Ligi ya Mabingwa Afrika, mechi ya marudiano dhidi ya Power Dynamo. Tumekuwa na mazoezi tangu siku ya Jumatatu, kwa maana tangu tumemalizana na Coastal Union moja kwa moja tukaanza programu ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu huo, na ukiangalia hatukuwa na muda wa kupumzika. Tumemaliza mechi Alhamis dhidi ya Coast, Ijumaa tukaanza programu kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Power Dynamo kwa sababu ya ukubwa na umuhimu wa mchezo wenyewe. Ni mchezo ambao unakwenda kutupeleka hatua ya makundi ya Ligi Mabingwa Afrika, kwa lazima tuuchukulie kwa uzito wake. Kwa hiyo tukafanya mazoezi siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili vijana wakapumzika, Jumatatu, leo Jumanne kikosi kimecheza mchezo mmoja kirafiki kwa ajili tu ya kuamsha miili, kwa sababu tumecheza mechi ya kiushindani siku ya Alhamis. Kwa hiyo ilikuwa muhimu kupata mechi nyingine tena hapa kwa ajili ya kuinua ile fitness ya wachezaji. Leo tumecheza na Pan African, tumepata ushindi wa goli 4-0. Matokeo hayana tija sana, muhimu hapa ni kuangalia ni kwa namna gani ile improvement ya kikosi imeonekana, na jambo la kumpongeza mwalimu ni kwamba ametumia wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba Sports Club. Wachezaji ambao hawakucheza katika mchezo huu ni wale majeruhi tu ambao wanafahamika, Inonga pamoja na Kramo, lakini wengine wote wamecheza. Zimefanyika sabu za kutosha ili mwalimu aendelee kuwaangalia na wengine ambao hawajapata muda wa kucheza katika mechi za kimashindano. Kwa hiyo imekuwa ni mechi nzuri, mechi yenye manufaa makubwa, na tunapongeza Pan African na wenyewe vile vile wametupa testi halisi ya kiushindani. Kwa hiyo kwa sasa, kesho Jumatano, timu inaendelea na programu ya mazoezi kama kawaida kumfuata Power Dynamo. Kesho Jumatano saa 5 asubuhi tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya klabu pale kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari, kuzungumza na Watanzania, kuwaeleza mipango mizima ya kiutawala kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Tutawaambia kuhusiana na tiketi, tutawaambia kuhusiana na mpangilio mzima wa kuingia Azam Complex, lakini tutawaambia ni kwa namna gani tunakwenda kushangilia katika mchezo huo. Na katika mchezo huu tumepanga staili maalum ya kushangilia. Kuna kitu tunakwenda kukijaribu kupitia Azam Complex. Azam Complex ni uwanja mdogo, kwa hiyo organization ya ushangiliaji inaweza ikafanyika vizuri. Kwa hiyo kesho tutawaambia watu tunakwenda kushangilia wimbo gani, tunashangiliaje kwa pamoja, kwa sababu kwa Azam Complex kwa mfano, ili jukwaa la upande huu ambao ni opposite na VIP, ukipanga watu vizuri pale, maana yake ni kwamba unaweza ukawaimbisha watu wote wale kwa pamoja. Kwa Benjamin Mkapa tumejaribu mara kadhaa, inakuwa ni ngumu kufanya hivyo kwa sababu ya ukubwa wa uwanja. Watu 1,000 kwa mfano wakipiga kelele haisikiki kwa sababu uwanja ni mkubwa. Sasa Azam Complex watu 7,000 ni rahisi mno kuwa control. Ni kupiga tu yowe pale watu wote wanaitika. Kwa hiyo kesho kwenye mkutano huu na waandishi wa habari tutawaambia sasa tunakwenda kushangiliaje pale Azam Complex, tunakwenda kufanyaje pale Azam Complex na mipango yote ya kispika na vitu kama hivyo kuelekea tarehe 1. Lakini kikubwa kabisa maandalizi yanakwenda vizuri na tuna imani Simba Sports Club hatua ya makundi ni
Vizuri, kulikuwa na zama za Okwi.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Ehe, ulikuwa ukimtaja Okwi, yani kwanza sio ukitaja Simba unamtaja ni kama vile unamzungumzia Okwi.
Okay. Okay, yeah.
Okwi alikuwa na vitu vyake ambavyo anavifanya vilikuwa tofauti na Chama. Kwa hiyo hapo katikati ikapotea kidogo, ikarudi tena Simba. Kwa hiyo ile Simba ilivyorudi tena ikarudi na zama za Chama. Zama za Chama zama za Chama, nisikilize, zama za Chama zinatofautiana na Okwi licha ya kwamba wote walikuwa ni watawala katika nyakati tofauti ambazo Simba ilikuwa iko vizuri, na ndio maana leo hii unaweza ukataja kati ya Okwi na Chama na mashabiki wa Simba kagawanyika.
Hii inarudi na nani sasa? Maana baada ya Ukaleta mjadala una mgawanyiko mkubwa kwa mashabiki.
Yes, kabla ya Chama ulikuwa ukimzungumzia Okwi Simba, yani watu wote wanajua sasa huyu anayekuja ni mtu gani au ndoroo yao, yani huwezi kuambia kitu. Lakini kwa hiki ambacho naye Chama amekionyesha, washabiki wa Simba watakuwa wamegawanyika. Ukisema kati ya Chama na Okwi, wapo watakao kuwa wamegawanyika kwa sababu flavor ni tofauti.
Okwi amechukua mataji mangapi?
Flavor, unajua kuna flavor mbili tofauti, si kama umenielewa? Ehe, flavor mbili tofauti, licha ya kwamba wote wamecement legacy yao kwenye klabu ya Simba, licha ya kwamba wote walikuwa ndo vilele vya ubora wa Simba yenyewe, lakini flavor zao ziko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mgawanyiko utatokana na flavor zenyewe, yani kila mtu na flavor yake ambayo anaikubali. Kwa ndo maana nasema Hata katika wakati ambao inaweza ikarejea kuwa vizuri Simba, inaweza ikaja na zama za mtu mwingine.
Mtu mwingine. Hii ya sasa hivi bado hatujamuona mtu mwingine wa kumfunika Chama.
Bado ni Chama. Bado.
Eh?
Bado. Na inaweza ikachukua muda ambao mpaka Chama aondoke.
Ala.
Mpaka Chama aondoke, then anaweza kaja mtu mwingine. Ndo kwa sababu hata Chama mwenyewe alikuja baada ya Okwi. Angekuwepo naye wakati wa Okwi tungesema of course
Ange struggle na yeye kujitengenezea himaya ndani ya Simba.
Kwa hiyo whoever ambaye anakuja sasa hivi ana kazi kubwa ya kuondoa utawala wa Chama.
Wa Chama.
Na ndio maana uliona Chama alivyoondoka na Chama alivyorudi bado kaendelea kuwa mtawala. Wapo watu ambao walikuwa wameanza kutengeneza kieneo chao alivyokuwa hayupo. Alivyorudi kachukua tena yani kama kawaida.
Alivyorudi tu kijiji chake Kama kawaida.
Kwa huyu atakayekuja itabidi amsubiri Chama aondoke.
Kwa hiyo ni kati ya wale ambao sasa hivi ukiwauliza unaionaje timu utasema kwamba bado haichezi kwa kuvutia kama kipindi cha hapo kati hapo kabla Chama hajaondoka na baadaye kurudi.
Si, yani hiyo sio mimi ukiniuliza ni kitu ambacho kiko very obvious. Umeelewa? Lakini mimi ushauri wangu ambao unaenda kwao kwa wakati huu matokeo ni muhimu zaidi kuliko style.
Kwa wakati huu.
Kwa sababu wako kwenye msimu Wapo kwenye misimu miwili ambayo wamepoteza ufalme tuseme au utawala.
Wakati timu inajitafuta. Utawala wao.
Huu ni msimu wa tatu kama wakifanya kama ikiwaendea tena ndivyo sivyo.
Utakuwa watatu.
Kwa hiyo kwa wakati utakuwa ni watatu kama ikienda ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa wakati huu ni muhimu zaidi timu kurudi kwenye njia kuliko kuangalia staili ambayo inarudia kwenye njia. Yaani ukianza kubabaika na staili baada ya kuangalia mwelekeo ndio changamoto inapoanzia. Ndio maana majuzi hapa nilitolea mfano wa Yanga.
Na timu ni lazima kwanza timu irudi katika njia yake, alafu ndio mfalme atakapopatikana.
Ndio uanze kujitafuta staili, yani ndio staili ianze yani. Ndio yani matokeo ni bora kuliko staili. Saizi watu wanazungumzia staili ya upatikanaji wa matokeo na sio matokeo. Hiyo ndio shida. Sio kama unanielewa. Yaani saizi watu hawalalamiki timu kushinda au hawalalamiki matokeo. Wanalalamikia mbona hatuchezi vizuri.
Hatuchezi vizuri, mmeshinda.
Mmeshinda. Hilo ndo la kwanza kabisa.
Boom, tulieni kwanza.
Kwa hapa wanatakiwa wajue kwamba mwaka huu kama vile ambavyo Yanga alikosa miaka 4. Mwaka juzi ambao ndo alikuwa anachukua kwa mara ya kwanza Yanga hakuangalia staili aliyotumia kuchukua. Kwanza nichukue. Staili ni kitu cha baadaye, yani kwamba ikitokea nimechukua in style sawa, lakini kwanza hiki tulichokikosa kwa miaka 4 tukirejeshe.
Tukichukue.
Kwa hiyo vivyo hivyo lengo la viongozi, lengo la wachezaji na lengo la mashabiki wa Simba linabidi liwe hili, kurudisha utawala.
Liwe moja.
Unajua ukitazama Simba miaka miwili hawajachukua ubingwa. Hii si kitu nzuri kwa mashabiki ambao wamezoea furaha. Almost miaka 4 walikuwa wamedominate soka la Tanzania. Kinachowashangaza zaidi ni kwamba viongozi wanafanya usajili wa wachezaji baadhi wenye quality, lakini kwa nini performance nzuri haionekani? Baadhi wanaolalamika ni kwamba Simba wana mashindano magumu mbele yao. Wana Super League inakuja, though Simba hawataki kwenda kushiriki, wanataka kwenda kushindana.
Kushindana.
Kuna CAF Champions League opponent mechi ya kwanza 2-2, wanataka kupita, hawataki kushiriki. Bado kuna ligi kuu, akimtazama mshindani wake mkubwa Azam na Yanga wana perform vizuri. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanaopiga kelele unaweza ukawaelewa kwamba okay, performance wanayoiona sasa hivi haiwapi guarantee ya kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa yanayokuja. That's why wanakuwa wanapiga kelele. Lakini mimi Winga nadhani over the weekend ilibidi tu nikae chini niweze kufanya tathmini kwa nini Simba wanafanya vibaya. Na moja kati ya vitu ambavyo nimegundua kitu kikubwa ambacho kinawasumbua this season, wachezaji wao wengi sana intensity yao iko chini. Yaani ukitazama intensity ya Simba wanayoanza nayo sio wanayomaliza nayo. Wakiwa wana mpira jinsi ambavyo wana flow kutoka nyuma kwenda katikati ya uwanja kwenda mpaka kwenye final third, unaona kabisa intensity iko chini, wanakuwa slow slow slow. Sometimes unahitaji kupeleka vitu kwa uharaka ili uweze kuwafungua opponent na kufunga magoli. Intensity nyingine ambayo inaonekana kuwa down ni pale ambapo wanapoteza mpira.
Jinsi gani ambavyo wanafanya pressing. Tazama opponent ambao wanacheza na Simba this season, ni rahisi kutoka nyuma kwenda kuwafikia kina Che Malone na kina Inonga. Kuna wakati opponent wanakosa magoli na kuna wakati wanafunga magoli. Rejea mechi na Mtibwa Sugar, tazama kitu ambacho kilifanyika. Njoo tazama mechi ya Power Dynamo, tazama makosa yaliyofanyika. Tazama mechi ya juzi ambao wamecheza na Coastal Union. Kama Ajibu Mahabadi wangekuwa clinical enough kwenye goli la Simba, tungekuwa tunazungumza stori nyingine. Kipindi cha kwanza walikuwa na nafasi hizo tatu. Why wanafika kwa urahisi? Ni kwa sababu intensity ya wachezaji wa Simba kwenye kufanya pressing, kumzuia mpinzani asijenge mashambulizi kwa utulivu, bado iko down. Kwa hiyo kwa nini inasababisha intensity yao iko down? Intensity always inazalishwa kwenye uwanja wa mazoezi mkule, jinsi gani ambavyo mwalimu anawatengeneza wachezaji wake. Baadhi ya wachezaji wa Simba fitness zao